Mwanahabari mwenza Ebby Kadenyi ambaye ametuandalia mseto wa matukio mashinani.
Jamii ya Wamasai wanaoishi katika kaunti ya Kajiado wametajwa kama mojawapo ya jamii ambazo zinadumisha utamaduni wao. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya Umoja wa Mataifa ya utamaduni huko Kajiado, naibu gavana wa kaunti hiyo Martin Moshisho alisema maadhimisho hayo yalithibitisha kujitolea kwa kaunti ya Kajiado katika kuhifadhi na kuendeleza tamaduni mbalimbali.
Hapa Kajiado ni kaunti ambayo ni wenyeji wa kimila na tamaduni, haswa tamaduni za Kimaasai. Kwa hivyo tunasema asante sana.
Kwingineko, viongozi pamoja na washikadau mbalimbali wa kaunti ya Embu wamepinga kupingwa kwa marufuku kwa biashara ya muguka katika kaunti ya Mombasa. Mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku amedai kuwa baadhi ya walaguzi wa dawa za kulevya Mombasa wana wasiwasi kuwa kichocheo cha muguka ambacho si dawa kinawapa ushindani wauzaji hao. Aidha, alibainisha kuwa wafanyabiashara wa dawa za kulevya wanaotumia viongozi hao ili waweze kupiga marufuku muguka bila tatizo.
Nyinyi viongozi wa Mombasa, nyinyi mumeuzia vijana wenyu madawa ya kulevya miaka nenda miaka rudi. Wakati muguka imefika Mombasa iko na bei ya chini kuliko yale madawa ambayo mnauzia vijana wenu. Ndiyo maana mizigo yenu ya madawa ya kulevya imeisha bei, imeisha soko pale Mombasa.
Zaidi ya wakimbizi 1,000 kutoka kaunti ya Nakuru waliotawanywa katika mapigano ya mwaka 2007 wanaiomba serikali kutatua migogoro ya ardhi walioahidiwa. Wakimbizi hao wameelezea kupitia dhulma si haba, wakilalama tangu kufurushwa makwao kufuatia machafuko ya baada ya uchaguzi wa 2007 hawajapata fidia au kupewa makao ya kudumu.
Miaka baadaye imepita na hakuna jambo ambalo limefanyika. Lakini tungeliomba the government ambayo iko ni ya Mheshimiwa Ruto, na yeye ndiye alilaunch kila kitu akiwa deputy, aweze kuangalia pale nyuma, aone zile ahadi ambazo alitoa ziwekwe kwa this financial year, watu wote waweze kukamilika na kitu kiweze kuisha.
Hatimaye, maafisa wa maabara kutoka kaunti ya Bungoma wanaomba kutambuliwa kwa chama chao katika ngazi ya serikali kuu. Kulingana na wao, wanahisi wanapuuzwa na kutopewa thamani na Wizara ya Afya ambayo inawachukulia kama wafanyikazi wasaidizi licha ya jukumu lao muhimu katika huduma za afya. Katibu wa tawi la maafisa wa maabara Bungoma Stephen Nabeki anaelezea kukata tamaa kwao, akisisitiza kutoheshimiwa kwao na kurejelewa kama kundi la chini.
We want the government to recognize our union at a national level. We understand that at a branch level, that's at a county level, we have a recognition agreement with our employer, which is the county government of Bungoma. But the challenge is there are some of the issues which we can, not all issues can be addressed by the county government, and therefore the need for the Minister of Health to have a recognition agreement with our national office in Nairobi is quite important.
Ebby Kadenyi, Runinga.